Sema, e Roho Mtakatifu, asante kwa jioni ya leo. Niko tayari Bwana, ninaomba unihudumie, ninaomba useme nami, litume neno lako liyaponye maisha yangu katika jina la Yesu. Nipe neema e Bwana, ninaomba neema yako ya kuniwezesha kuomba sawasawa na mapenzi yako, ya kuniwezesha kulielewa neno lako jioni ya leo, katika jina la Yesu. Amen. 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 Somo tunaloendelea nalo, maeneo ya kufuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Maeneo ya kufuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Msisitizo wa Roho Mtakatifu kwenye hili somo ni kwamba ziko sauti unazozisikiliza zina nguvu ya kuharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Sasa lazima ujue maeneo ya kuyafuatilia. Lile neno kuyafuatilia waliokuja toka siku ya kwanza, nilikupa maana kama tatu. Maana ya kwanza nikakwambia maana yake kufuatilia ni kuchunguza au kutafiti. Maana yake kwa lugha nyingine, maeneo ya kuyachunguza au kuyatafiti kabla hujatekeleza kile ambacho sauti inakwambia. Ukishaisikia sauti, chunguza, tafiti hayo maeneo. Nikakwambia maana ya pili, maana yake kila sauti inayokuja, anaposema maeneo ya kuwafuatilia, ijaribu, kwa lugha nyingine ipime, iweke kwenye kipimio kwamba hii sauti inayokuja imetoka kwa nani, imebeba kitu gani ndani yake, ni chema au kibaya. Na nikakuonyesha, andika Yohana 5:25, ndio tunaendelea. Yohana 5:25. Eneo la kwanza nilishakwambia kwamba ni maneno yanayokujilia. Ni muhimu sana kufuatilia maneno yanayokujilia. Maneno yanayokujilia usiyatekeleze, kwa sababu ndani ya neno kuna sauti na kuna roho. Lakini eneo la pili nimekwambia sauti inayoongoza au inayotaka kutawala maisha yako ni sauti ya nani? Usiruhusu sauti yoyote ikaongoza maisha yako bila kujua ni sauti ya nani. Maana yake sasa hivi unavyoishi kuna sauti inaongoza maisha yako. Fuatilia ujue kwenye eneo la uchumi ni sauti gani inaongoza maisha yako. Kwenye eneo la familia, kwenye eneo la ndoa, tathmini. Usiwe mwepesi tu wa kutekeleza. Na jana nilikwambia hata ukisikia msukumo ndani yako, tafuta kupima huu msukumo ni wa nani. Usiseme tu nasukumwa, nasukumwa. Unasukumwa na nani? Nani anakusukuma? Nasukumwa kwenda mahali fulani, pima. Nikakwambia msukumo ni sauti inayomjilia mtu kama ishara, kwa sababu Mungu anaweza kuleta msukumo, shetani naye anaweza kuleta msukumo kabisa. Shetani aliwahi kumpa msukumo Daudi kuwahesabu watu. Daudi anasema akapokea, Biblia inasema shetani akamsukuma Daudi kuwahesabu watu, akafanya sensa ya watu. Ilikuwa dhambi kubwa mbele za Mungu. Kufanya kujua idadi ya watu sio kosa, lakini kosa ni kwamba ni nani aliyekutuma ukahesabu watu. Alipohesabu watu, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Mungu akatoa adhabu za aina tatu.
Alizungumza juu ya njaa miaka 3, akazungumza juu ya kupigwa na adui zake, akazungumza juu ya mkono wa Bwana kuwa juu yao kuwaua. Daudi akasema, bora niangukie kwenye mkono wako, kwa sababu kwako kuna rehema, kuliko nikaruhusu adui zangu wanipige, hawataniacha hai. Wewe ukinipiga kuna saa utanihurumia. Zile adhabu za aina tatu Mungu anampa ni kwa sababu tu aliwahesabu watu. Kuwahesabu watu sio kosa. Kosa lilikuwa ni nani aliyekuambia, ni sauti gani imesema. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa sauti inapokuja, sauti nyingine imebeba uhai, nyingine imebeba nini? Mauti. Angalia kwa mfano Yohana 5 mstari wa 25. Tuanzie mstari wa 24, 24 hadi 25. Anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Sikiliza hiyo sentence. Amini amini nawaambia, anasema saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana yake anazungumza nini? Sauti ya mwana wa Mungu, sauti ya Mungu ndani yake imebeba uhai, imebeba uzima. Haleluya, watu wa Mungu, imebeba uzima. Maana yake mtu yoyote anayeiruhusu sauti ya Mungu ndani yake, kila kilichokufa ndani kitapokea nini? Uzima. Ndio maana anasema wafu. Sasa kuna vifo vya aina nyingi. Kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimwili na kuna kifo cha milele. Hivi ni vifo vikuu vitatu, lakini ndani ya vifo hivi kuna vifo vidogo vidogo ndani yake. Kwa mfano, unaposema kifo cha kiroho, dhambi ilipoingia pale Eden, vilitokea vifo vyote viwili kwa wakati mmoja, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Kwa kifo cha kimwili hakikuwepo. Dhambi ilipoingia, mtu wa kwanza alipoasi, ndipo kifo kikaruhusiwa. Sasa kifo cha kiroho ni mtu anakuwa anafarakana na Mungu, roho yake inakosa uzima wa kimungu ndani yake. Ni mtu anaweza ukaona anavaa suti, anaweza akawa anaingia kanisani, lakini amekufa, na Biblia inaonyesha wazi. Na mwingine anaweza akawa alikuwa hai lakini akafa. Na ndio maana ikiwa umeokoka au unasali, lazima uwe makini, unajitathmini, niko hai au nimekufa? Unasema mwalimu, unatoa wapi? Si ukisoma hata kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3. Ngoja nikufungulia hapo uone. Kwa sababu unaweza ukawa unasema hao wafu wanaosema ni wafu wengine, sio mimi. Unaweza ukawa uko hapa lakini wewe umekufa. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia sura ya 3 mstari wa kwanza, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Mstari wa kwanza au andika mpaka wa 6. Angalia maandiko yanavyosema. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anayeambiwa hapa watu wa Mungu sio mpagani, sio mlevi, sio mchawi. Linaambiwa kanisa la Sardi, watu waliookoka walioko kanisani. Anasema, nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai. Maana yake unaitwa mlokole, unanena kwa lugha kama wengine, unaomba kama wengine, una jina la kuwa hai, lakini anasema nawe umekufa. Alafu anasema uwe mwenye kukesha, Ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Anasema uwe mwenye mkukesha. Kuna mambo anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Yaani kuna mambo yako ndani ya mtu yenyewe yanataka kujifia umo ndani ya mtu, yanataka kufa. Anasema ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana yake unaweza ukawa unasali, unaweza ukawa unahubiri, lakini unahubiri huku ukiwa na umauti ndani yako. Unasali huku ukiwa na umauti wa kiroho. Umebaki na jina la kuwa hai, lakini rohoni kuna vitu vimekufa. Mtu akianza kufa kiroho anapoteza kitu tunaita sensi za kiroho, fahamu za kiroho. Mambo ya kiroho anaanza kuyachukulia kwa wepesi. Anapoteza kitu kinaitwa uzingativu. Kwa lugha nyingine ya kiroho, anapoa huyu mtu, hawi moto, hawi fire. Kwa sababu wewe umewahi kuona maiti ni ya moto. Dalili mojawapo kwamba huyu katuacha, ukienda kugusa maiti unakuta ikoje? Baridi. Utasikia nilipogusa mwili wake nikakuta wote wa baridi, nikajua ametuacha. Kinachofanya mtu awe moto ni uhai. Yaani wewe ni wa moto, mtu akikugusa anaona joto joto kwa sababu wewe uko hai. Na kiroho ni hivyo hivyo. Mtu akianza kufa anapoteza moto wa Mungu ndani yake. Moto wa Mungu unapotea. Hasa angalia, anasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Anayeambiwa atubu huyu ameokoka, watu wa Mungu. Lakini anaambiwa kumbuka, kumbuka ulivyosikia na ulivyopokea, namna ulivyopokea wokovu, kumbuka. Alafu anasema yashike hayo na kutubu, na kutubu, na kutubu. Hao wanaoambiwa ni kanisa la Mungu lililoko Sardi. Kanisa maana yake watu walionunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, wamejaa na Roho Mtakatifu. Lakini Yesu anapowapima kwenye viwango vya kwake, unajua sisi tuna vipimo vyetu, lakini viko vipimo vya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Sisi tuna vipimo vyetu. Tukikuona unaomba, tukikuona unakemea pepo linatoka, tunasema huyu mtu ni wa kiroho. Kumbe kuna wakati tunaweza tukakupea na jina ya kwamba wewe ni wa kiroho, kumbe kwenye vipimo vya Mungu umeshakufa wewe. Umebaki tu na jina la kuwa hai. Hasa kwenye Yohana 5:25 anasema watu wa namna hii wako kanisani wamekufa. Anasema saa imefika. Sasa sio hawa tu walioko kanisani. Nimekuambia kuna kifo cha kiroho, anaweza akafa mtu wa kanisani, lakini kuna yule ambaye hayuko kanisani, yeye pia ni mtu mfu, kwa sababu ni mfu kwa sababu ya dhambi. Waefeso 2:1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu mlizoziendea, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mlikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya dhambi zenu na makosa. Kwa hiyo mtu anapoishi maisha ya dhambi, maana yake ni sawa na kusema anaita mauti ya kiroho mwenyewe. Ndio maana ukimwona mtu ni mpendwa na anatenda dhambi na ajisikii vibaya, muhurumie sana, kwa sababu anakaribisha kifo cha kiroho kwa mikono yake mwenyewe. Sio dhambi fulani, dhambi zote. Unadanganya kwenye simu, unaita kifo. Unaenda kumkopa mtu unasema nitakulipa kesho, wakati ni uwezo wa kumlipa kesho huna, unamdanganya, unaita kifo. Unanielewa nachosema? Unapotenda dhambi unaita kifo cha kiroho, unakiita kilikojificha.
Sasa watu leo wanajitia moyo, wakishaona tu wameomba nini na nini, anasema tunamshukuru Mungu. Sikiliza, tathmini. Unaweza kuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa kabisa. Sasa sauti ya Yesu inapokuja imebeba uhai. Ndio maana anasema hivi, wafu watasikia na kila atakayesikia atakuwa nini? Atakuwa hai. Asiyesikia hawezi kuwa hai. Ndio maana nilikusomea Isaya 55 mstari wa 3. Anasema tegeni masikio msikie. Anasema mpate kunijilia. Anasema msikie sauti, msikie ili nafsi zenu ziishi. Maana yake ukisikia sauti ya Mungu unaishi. Sikiliza mtu wa Mungu, mtu anapoanza kuisikiliza sauti ya Roho wa Mungu kwenye maisha yake, eneo ambalo unamsikiliza Mungu ndio eneo ambalo kalenda ya Mungu kwenye maisha yako inakuwa halisi. Wewe unaziona hizi kalenda za duniani, kuna kalenda inaitwa kalenda ya Mungu. Haleluya! Kalenda ya Mungu imeratibu matukio yote ambayo yamebebwa kwenye package ya maisha yako. Itakapofika muda huu, kitu gani kitokee, kitu gani kitokee, kitu gani kimeratibiwa kwenye maisha, vilishaandaliwa tayari. Sauti ya Mungu ndiyo inayofunua hiyo kalenda ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu ndiyo iliyobeba mwongozo. Na ndiyo maana sasa eneo la tatu la kufuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Eneo la tatu ni vyanzo mbalimbali vya sauti. Sauti unapoona zinakujilia kwenye maisha yako, usizitekeleze mpaka ujue vyanzo vyake, kwa sababu nimekuonyesha kuna sauti ukiitekeleza inaleta uhai, kuna sauti ukiitekeleza itaharibu maisha yako, itaharibu imani yako. Kwa hiyo usitekeleze sauti mpaka ujue chanzo cha sauti hii. Kwa jifunze kufuatilia vyanzo vya sauti zinazokujilia, vifuatilie vyanzo na ujue namna ya kudili navyo. Nikisema kudili navyo, maana yake ukijua hiki chanzo cha sauti inayokuja ni chanzo fulani, na kwenye hicho chanzo sauti yote inayotoka kwenye hicho chanzo imebeba uharibifu kwenye maisha yako. Kwa unagundua kumbe hii sauti sitaki kuitekeleza, na lazima nijifunze namna ya kuidhibiti ili sije ikasababisha roho za uharibifu ndani yangu, kwa sababu nimekuambia sauti zimebeba roho ndani yake. Kwa kuna sauti inaitwa sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, na ina njia zake nyingi ambazo huwa inapita. Sauti ya Mungu inapita kwenye neno la Mungu, inaweza ikakujilia kwa njia ya maono. Sauti ya Mungu inaweza ikakujilia kwa njia hiyo, lakini sauti ya Mungu inaweza ikakujilia kwa njia ya ishara, ishara mbalimbali, ishara au kwa lugha nyingine viashiria. Unasikia mtu anasema nikakosa amani. Ile ni sauti ya Mungu, lakini imekuja kwa njia ya ishara ya kumkosesha amani. Haleluya! Ndio maana wakati Mungu anamtuma Musa kwa wana wa Israeli, alimwambia akasema hivi, itakuwa wasiposikia sauti ya ishara ya kwanza watasikia sauti ya ishara ya pili. Maana yake ishara zimebeba sauti. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoleta sauti yake anaweza akatumia ishara. Amen. Lakini anaweza akatumia ndoto. Lakini anaweza akatumia malaika. Ndio maana kunaitwa malaika wapeleka habari. Amen. Lakini anaweza akatumia watu wake. Kuna watu waliobeba sauti ya Mungu ndani yao. Unanisikia anachosema? Anaweza akatumia mtu, kwa sababu mtu ni mbeba sauti pia. Asipobeba sauti ya Mungu anaweza akabeba sauti ya shetani. Mtu. Kwao mtu ni channel, mtu ni njia ya sauti. Usiwaone watu hivi, ni wabeba sauti.
Ndio maana kuna watu wanaitwa wajumbe wa Mungu. Wajumbe wa Mungu maana yake ameubeba ujumbe wa Mungu anaupeleka kwa watu wa Mungu. Sasa ile ni sauti, ule ujumbe ni sauti ya Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye vitabu vya manabii utaona manabii walikuwa wakizungumza, wanasema asema Bwana wa majeshi. Maana yake kwa lugha nyingine ile ni signatory, signature, ile ni sahihi ya kuonyesha kwamba hiki niwaambiacho sio sauti yangu, hii ni sauti ya Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sauti ya Mungu ina chaneli nyingi za kupitisha, za kupita. Lakini chaneli isiyokuwa na maluelue, chaneli ya kwanza kabisa ni neno lake. Neno lake. Ndio maana ukisoma Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 anasema neno la Bwana lilinijia na kusema. Maana yake neno la Mungu likatoa sauti. Sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Likasema. Na ndio maana watu wanaojifunza namna hii hawatasoma Bible study, Biblia kikawaida. Kuna wakati wataisoma na kutafakari ili wajue Mungu anachosema ndani ya maandiko yake, wasikie sauti kutoka kwenye maandishi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ndio maana fuatilia na wasomaji wa Biblia utasikia nilikuwa ninaposoma Biblia namna hii, siku moja nilikuwa ninatafakari hivi. Wakati natafakari, yani yale maneno nikawa nasikia yanaongea ndani yangu, ni kama mimi ndio ninayeambiwa, ni kama mimi. Anasema ni kama, sio ni kama, ni yeye ndiye alikuwa anaambiwa. Maana yake lile neno lilitoa sauti. Haleluya watu wa Mungu. Na ile sauti ikitolewa ndani kule, unasikia kabisa huyu mtu imani yake inanyenyuka. Ndio maana unaona Biblia inasisitiza sana, usijifunze tu neno la Mungu, jifunze na ulitafakari. Biblia inataka usome na utafakari, usome na utafakari, usome na utafakari, usome na utafakari. Tafakari huwa inamfungulia Roho Mtakatifu alifanye hilo neno litoe sauti ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana ukisoma watu wengi wengine ambao wao wanatafuta sauti ya Mungu, Mungu anaongea, Mungu anaongea, watu wa Mungu. Na Mungu akiwa anaongea anakuletea mwelekeo. Mungu akiwa anaongea anakupa hatua za kwenda. Mungu akiwa anaongea atakuja kukushauri. Mungu akiwa anaongea atakuletea maonyo kwamba hiki usifanye. Sasa hataongea kila wakati, sauti yake haitapita tu kama usikie kama hivi. Kuna wakati ataongea kupitia watumishi. Umekaa kwenye semina hivi unasema, yani mtumishi ni alikuwa anaongea mambo yangu tu. Mtumishi aliyekuwa anaongea mambo yako hata hakujui, hamjawahi kukaa mkapiga stori. Maana yake Mungu ameamua kumtumia mtu anaitwa mtumishi apitishe sauti yake kwa ajili yako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana wengine wanaokaaga vizuri kwenye semina namna hii, anashangaa mtumishi akiongea neno moja, ndani yake ni kama kuna amplifier. Ndani ya moyo wako ni kama kuna amplifier. Ndani yako ni kama kuna kitu kinachokuza yale maneno. Yaani unakaa hivi unasikia tafsiri zaidi ya moja. Mtumishi ameongea neno moja tu, lakini ghafla ndani unasikia sauti inaongea. Sasa yule anayeongea ndani yako ni Roho Mtakatifu ambaye anakuthibitishia kwamba hiki nimekileta kwa ajili yako wewe. Sasa sauti ya Mungu ikiwa inakuja namna hiyo, sauti ya Mungu imebeba mema, imebeba uzima. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa mfano, Israeli walipokwama kwenye jangwa, wakawa wanazunguka ile milima Seiri kwa muda mrefu, kulihitajika sauti ya Mungu ije iwatoe mahali walipokwama. Unaweza ukakwama mahali hujui kitu cha kufanya, lakini sauti ya Mungu ikija inakuja na suluhisho, namna ya kutoka mahali ulipo. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Amen, amen. Ngoja nikupe habari nyingine utanielewa hii. Unakumbuka habari za mtu anaitwa Eliya? Unakumbuka eh? Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 Eliya alishusha moto kutoka mbinguni. Unajua hizo habari? Unajua hizo habari eh? Akawaua na manabii, amejaa upako, amejaa imani, akashusha moto. Sura ya 19 Eliya alijiombea kufa.
Yaani aliyeshusha moto juzi, leo amekutana na mazingira, anajiombea bora afe. Sura ya 19. Nasema mwalimu, unaongea kitu gani? Fungua Biblia yako, Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sura ya 18 Eliya alishusha moto, sawa? Angalia sura ya 19 ni kuanzia mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Yezebeli anampelekea Eliya mjumbe. Maana yake mjumbe anabeba sauti ya Yezebeli. Amen, amen. Akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Maana yake anakimbiza roho yake, anaenda kujificha asiuawe. Anasema akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akamtazama, kumbe pana mkate. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Amekula chakula akarudi tena. Mtindo wa kujiombea kufa haujaisha. Akalala tena, nichukue roho yangu. Sasa angalia, ni mtumishi wa Mungu, usilete mchezo na mazingira. Kuna mazingira unaweza ukapitia, hakuna aliyekuambia uombe ufe, unajiombea mwenyewe, Mungu chukua roho yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema hivi, anasema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, sio mara moja, mara ya ngapi? Ya pili. Akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Hata akafika Horebu mlima wa Mungu, akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia naye kumwambia, unafanya nini hapa? Mwalimu, nataka kusema nini? Nisikilize. Huyu Eliya kwenye sura ya 18 amefanya muujiza mkubwa sana. Amesababisha Mungu ajulikane, na watu wote wakasema Mungu wa Eliya ndio Mungu, na pambio zikatungwa mpaka leo, Mungu wa Eliya. Lakini huyu aliyemfunua Mungu, kesho yake habari za kuwaua manabii, wale mnaosemaga tu wanyonge wachawi, huyu aliwaua manabii, aliwanyonga manabii wengi, zikafika kwa mama yao anaitwa Jezebel. Huyu mama wa manabii wa uongo, manabii wa Baali, anayesimamia madhabahu, zikafika habari. Kumbuka ni malkia huyu, ni mke wa mfalme, jeshi linamsikiliza, lakini anayo nguvu ya miungu pia. Akajipa kiapo, vita kati ya huyu anayesimamia madhabahu ya miungu na Eliya. Huyu akatuma ujumbe kwa Eliya akasema, nisipomfanyia Eliya, anakula kiapo, nisipomfanyia Eliya kama ambavyo amewafanya manabii wangu, nisipomfanya kama mmoja wa manabii hao, nisipomfanya Eliya kesho muda kama huu, miungu inifanyie hivyo na kuzidi. Maana yake anasema miungu iniue mimi nisipomuua Eliya. Mwahi kuona hicho kiapo? Ujumbe ukafika kwa Eliya. Ule ujumbe ulipomfikia, unajua kilichotokea kwa Eliya? Yule yule mwenye ujasiri wa kushusha moto, hofu ikamwingia, akakimbia, akaondoka na msaidizi wake. Walipokuwa wamefika mahali katika mji wa Yuda, akamwambia we baki hapa, baki hapa. Yeye akatembea peke yake, amekata tamaa mtumishi wa Mungu. Akasema nitaenda mwenyewe, nitaenda. Alipofika mjangwani, maandiko yanasema akalala chini ya mletemu. Akasema, Bwana, mimi sio bora kuliko baba zangu, Sio bora kuliko watumishi wengine walionitangulia. Akajilaza akasema, tafadhali chukua roho yangu. Anaona kuliko kuuawa na Yezebeli, kuliko kuuawa na miungu, bora Mungu amuondoe mwenyewe roho yake. Unanisikia anachosema? Kilichomsaidia Eliya ni nini akiwa amekata tamaa? Sauti ya Mungu inakuja kwa mara ya kwanza, inakuja kwa njia ya malaika. Anamletea gudulia la maji na mkate, anamwambia inuka, anamwambia inuka. Biblia inasema arise, arise. Maana yake ni mtu aliyekata tamaa, ameshakubali kufa, anaambiwa inuka wewe, inuka ule, inuka ule, unywe na maji, inuka ule, unywe na maji. Akainuka akala, lakini roho ya mauti haimwachii. Ameshapanga kuondoka duniani. Alipoinuka akala, akarudi tena akalala. Bwana, chukua roho yangu. Malaika akaja tena akamwambia, sikiliza, haujala vizuri, inuka tena ule, inuka ule, safari yako ni kubwa mno, inuka ule, inuka ule. Malaika akamwinua, ndipo Eliya akala chakula, akaanza tena mwendo wa kutembea. Lakini kumbuka hofu yake, anatembea anaenda wapi? Anaenda ambako hataki kupata tena maelekezo ya Mungu. Akaamua kwenda kujificha kwenye pango, akajifungia humo. Nini anachohifadhi? Roho yake. Maandiko yanasema hivi, neno la Bwana likamjilia, sauti ikaja kwa njia ya neno, inamwambia Eliya, unafanya nini hapa? Mwalimu, nataka kusema nini? Nataka nikwambie kuna mazingira ambayo unaweza ukakaa ukapitia, sauti ya Mungu ikija haiji kukuangamiza kwenye hayo mazingira, inakuja kukuinua. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona uko kwenye mazingira magumu, alafu sauti inakujia inakuambia wewe ni wakufa, wewe unatakiwa ufe sasa, wewe unatakiwa kuondoka. Ichunguze vizuri, ichunguze vizuri kabisa. Mimi nakueleza, sisemi kwamba Mungu hawezi kusema, anaweza kusema, lakini mara nyingi sauti yake itakuja ili kukupa uhai tena. Mahali ulipotakiwa kukata tamaa itakuja kukupa matumaini. Mahali ulipotakiwa kuchoka itakuja ili kupe nguvu ya kusonga mbele. Kama mmenielewa sema amen. Kwa hiyo chanzo kimojawapo kikubwa ni sauti ya Mungu. Mungu ana sauti. Aya, chanzo kingine ili tuende kwenye maombi. Chanzo kingine cha sauti. Nimekugusia angalau kwa sehemu sauti ya Mungu ndio sauti ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukaandika pia Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utaona Roho Mtakatifu akisema, Roho Mtakatifu akiongea. Mungu anaongea, watu wa Mungu. Narudia tena hivi, mwambie jirani yako Mungu anaongeaga. Kwa lazima ufahamu na akili yako ikubali. Chanzo cha pili, haraka haraka. Chanzo cha pili tena ni kibaya hiki. Sauti ya shetani. Sema sauti ya shetani. Sema sauti ya shetani. Sema sauti ya shetani. Sauti ya shetani, watu wa Mungu, yenyewe haiogopi uko mazingira gani. Unaweza ukawa katikati ya maombi na ikaja. Mnanielewa ninachosema? Unaweza ukawa kwenye mfungo na ikakujilia. Sauti ya shetani haiogopi. Andika kile kitabu nimekuwa nikikisema sana, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu akaongozwa na Roho, hali amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe. Aliongozwa na Roho. Lakini mstari wa 3 utaona Ibilisi akamwambia. Maandiko yanasema Ibilisi akafanya nini? Akamwambia. Maana yake Ibilisi akatoa sauti. Yesu yuko kwenye mfungo wa siku 40. Biblia inasema zilipokuwa zimetimia siku 40 aliona njaa. Alafu Ibilisi akamwambia, Ibilisi akamwambia, Ibilisi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu ubadilishe jiwe hili kuwa mkate. Anamwambia ameona njaa. Sasa sikiliza mwalimu, nataka kusema nini? Shetani hataongea sauti yake au kukujaribu kwenye eneo ambalo halikuhusu.
Eneo ambalo una uwezo nalo na unajiona we ni mwamba, eneo hilo hilo ndio atakujaribu nalo, ataongea. Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha jiwe kuwa nini? Mkate. Njaa imemuuma na Yesu huo uwezo anao, lakini sauti inayokuja kumwambia sio ya Mungu, ni ya shetani. Kwa hiyo unaweza kuwa na uhitaji na shetani anajua una uhitaji na Mungu anajua una uhitaji, na ndani ya huo uhitaji ni uhitaji ambao Mungu anajua kabisa wewe unaweza kufanikiwa kupata hicho unachokihitaji, lakini shetani naye ndiye anatangulia, anakuja anakwambia fanya hivi utapata. Sasa ukiona anachokwambia ni kinakuletea manufaa kwa jinsi ya mwili, si una njaa, lakini ile sauti utakapoitekeleza na ukakipata kile kitu ambacho shetani amekwambia fanya, ukapata, na kuhakikishia kitageuka kuwa mauti kwenye maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna vitu ni vizuri kwa nje, lakini ndani vimebeba nini? Kifo kabisa, vimebeba kifo. Nilikwambia hapa ushuhuda wa mzee mmoja ambaye anasema alipokuwa kijana akiwa anamtumikia Mungu, akiwa anaomba sana, sauti nyingi zilimjilia. Alafu zilipokuwa zinamjilia, anakili yeye anasema, kama ningetekeleza zile sauti, huduma mnayoiona leo msingeiona. Sasa fikiria, yuko kwenye maombi, sauti zinamjilia, alafu anazigomea zile sauti. Kwa nini anazigomea? Kwa sababu anagundua pamoja na kwamba zinakuja katikati ya maombi, hizi hazijatoka kwa Mungu. Hasa sisi watu nafikiri ukiwa kwenye maombi, ukiwa umetulia, ukiwa umefunga, sauti yoyote inayokuja imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Sio kweli, sio kweli. Na saa nyingine shetani, ukiachana na kwamba ataleta sauti kama alivyoleta kwa Yesu kukujaribu kwenye eneo lako, anaweza akakujaribu kwenye eneo lako la uchumi, mlango ukafunguka ukafikiri ni Mungu amefungua mlango, kumbe ni adui kafungua mlango. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa unisikilize, unisikilize kabla tujaenda kwenye maombi. Shetani anapoleta sauti zake, naye anatumia chaneli mbalimbali. Mungu anapotumia ndoto, naye anaweza kutumia ndoto. Mungu anavyotumia watu, naye anatumiaga watu. Sasa watu wake yeye hawaitwi tu watumishi, watu wake wanaitwa maagent. Upande wetu sisi tunaita maagent. Ana watu wake na wako very smart kwenye nyakati hizi za mwisho. Nasema hivi, wanafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, wako na network, wako na mazingira yao mazuri, na atahakikisha anawaweka kila mahali ili tu akupate wewe kila mahali. Alifanya hivi hata kwa mitume waliokuwa wametangulia kwenye Biblia, aliwafanyia hivi. Mmoja anasema, mwalimu, nataka kuongea nini? Angalia, angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Fungua Biblia yako uone. Ana watu wake wanaitwa maagent, mawakala. Ndio maana lazima uwe makini. Wengine anaweza akawaleta wakawa kama marafiki kwako, kumbe ni watu wake. Kama ambavyo Mungu anaweza kukuletea watu, shetani anaweza kukuletea watu. Kwa nini anakuletea watu? Ili aipitishe sauti yake ndani ya wale watu ikufikie wewe. Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 16 mpaka wa 18. Angalia maandiko yanavyosema. Yanasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua, akamfuata Paulo na sisi, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele. Huyu anayesema na sisi ni Luka, maana yake na Luka alikuwepo. Haleluya, watu wa Mungu.
Asema akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Angalia alichokuwa anasema, ni kibaya ni kizuri? Nawauliza swali, ni kibaya ni kizuri? Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kwa hiyo anatangaza mkutano wa kina Paulo, anatangaza CV za kina Paulo, lakini anayetangaza ana pepo la uaguzi, ana pepo la uaguzi. Sasa angalia maandiko yanavyosema, yanasema hivi: akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika. Maana yake nini? Wakati huyu anazungumza kitu kizuri, Paulo alikuwa anaugua ndani. Kama una Roho Mtakatifu wa Mungu na uko hai kiroho, haijalishi mtu anakusifia, ndani kutakuwa kuna goma. Unanisikia anachosema? Unajiuliza, mkakati wa huyu ndugu kuwasifia ilikuwa ni lengo ni nini? Awe karibu na wakina Paulo. Lakini amebeba pepo la uaguzi. Pepo la uaguzi ni roho inayotoka kwa shetani, limebebwa ndani ya mtu. Alafu anawatangaza watumishi wa Mungu. Jamani wapendwa, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Anachokisema ndicho wanachofanya wakina Paulo. Maana yake ni kama anatoa na unabii juu ya kile walichobeba. Maana yake angekuwa ni watumishi wa sisi wa leo, tungesema huyu mtu ana kitu cha kiroho kizuri sana. Yaani mpaka amejua na tulichobeba, mpaka amejua na tulichobeba. Kwa kweli huyu ni wa Mungu. Kumbe pepo la uaguzi. Lakini anachoongea ni kizuri, lakini kinatoka kwenye kinywa ambaye ndani ya mtu kuna roho ya nini? Ya shetani. Paulo akawa anasikitika. Aliposikitika siku moja akageuka. Biblia inasema hivi, angalia, inasema akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo. Hamwambii tena mtu, sikiliza hiyo sentensi. Akamwambia yule pepo, akamwambia yule pepo. Kwa hiyo unagundua aliyekuwa anaongea sio mtu, aliyekuwa anaongea ni nani? Pepo. Ndio maana Paulo asemi aligeuka akamwambia kijakazi. Paulo anasema aligeuka akamwambia yule pepo. Ni kama vile Yesu alipogeuka, anapomgeukia Petro, hakumwambia Petro, akamwambia shetani aliyeingia kwa Petro. Akamwambia shetani, rudi nyuma yangu wewe. Na Paulo anapogeuka anamwambia yule pepo, sio mtu, pepo. Aligundua ile sauti sio ya mtu, ni sauti ya pepo wa uaguzi aliyeko ndani ya mtu. Haijalishi mtu anakusifia, pima hiyo sauti ni ya nani. Ile kwamba anasema wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri, no, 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 usilizike na hicho. Pima, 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 anayeongea ndani ya huyu mtu ni roho wa Mungu ama ni pepo? Kwa sababu ukiyapokea yale maneno umepokea pepo. Unanisikia anachosema? Unanisikia anachosema? Watu hawanielewi. Mwingine anasema mwalimu unaongea nini? Kasome Matendo ya Mitume, watu wa Mungu. Kasome Matendo ya Mitume sura ile sura ya 10, kasome uone. Kasome habari za Kornelio. Biblia inasema Petro alipofika, alipokuwa anaongea na wale watu, anawahubiria hivi, afu asema ghafla wote wakajazwa Roho. Yaani yeye anaongea, alafu wale wanaosikiliza wakati wanasikia kilichotokea wakajazwa Roho. Sasa fikiria, mtu anaongea, unamsikiliza, kumbe ndani ana pepo. Wakati unapokea yale maneno, kitakachokuja ni nini? Pepo. Hujai kuona mtu amekaa mahali, mtu anaongea, anamsikiliza, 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 anatoka pale, anaanza kushangaa, mbona kichwa changu kama naona mawenge mawenge, mbona naona kama antena zina fail, mbona naona kama kizunguzungu. Uliyekuwa unamsikiliza ni nani? Mwahi kuona tabia za machifu? Ukifika kwa chifu anakuambia kaeni chini, yani nyinyi mkae chini, alafu yeye ndiye aongee. Unajua maana yake ni? Maana yake muwe chini ya mamlaka yangu. Ninachozungumza mimi kinatakiwa kuwatawala nyinyi. Sijui mnanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa ninachosema? Kama mnanielewa sema amina. Kama mnanielewa sema amina. Paulo akageuka na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Maana yake lililokuwa linaongea sio mtu, sio kijakazi, pepo, pepo, pepo la uaguzi.
Maana mtu akiwa na yale maspiriti lazima apigwe upofu kwanza, yanang'olewa yale, yanakuwa haoni kitu. Roho wa Mungu anapata nafasi ndani, ndipo anaanza kurejesha huo uwezo wa kuona tena. Unanisikia nachosema? Sasa ili pepo ilibidi litoke. Nikuulize swali, watu unaowasikiliza wewe, una hakika kwamba wote wamebeba roho wa Mungu? Unaweza kuletewa ujumbe kabisa hivi, lakini ni pepo linaongea. Unakumbuka mfalme Yehoshafati kilichomuua? Unakumbuka? Unakumbuka mtu wa Mungu? Unakumbuka yule mfalme ambaye alitaka kupanda kwenda kupigana nini? Vita. Mnamkumbuka vizuri? Bwana asifiwe. Mnamkumbuka yule mfalme aliyetaka kupanda kwenda kupigana vita? Mnamkumbuka? Akawaita manabii. Manabii. Takueleza hizi habari zaidi. Aliita wana manabii, afu wale manabii wote wakatabiri kwamba panda mfalme, maana Bwana amewaweka mikononi mwako. Akasema tumwite nabii mwingine, huyu anaitwa Mikaya. Mikaya akaitwa, naye akasema, mara ya kwanza alisema panda, lakini mfalme akamsi, akasema niambie ukweli. Mikaya akasema nililiona pepo, kulikuwa na baraza mbinguni, nikaliona pepo likapita. Wakati Mungu anasema ni mtume nani atakaye kwenda kufanya misheni hii, amdanganye huyu mfalme ili afe. Pepo likapita likasema nitume mimi. Afu Mungu akaliuliza utafanyeje? Kumbuka Mungu ni mmiliki wa roho zote zote. Mungu ni mmiliki mpaka wa wachawi. Unanisikia anachosema? Mchawi anaweza akatumwa kwenda kumsaidia mpendwa. Wewe umeshasaidiwaga na wachawi pasipo wewe kujua. Kwa sababu Mungu ni mmiliki wa roho zote. Anaweza akamwamrisha mchawi, mpe huu chakula asife njaa, na ukapewa chakula kisichokuwa na uchawi ndani yake. Wangapi wananielewa anachosema? Kwa hiyo unaweza ukaniuliza, mwalimu, sasa aliruhusuje pepo? Yeye ndiyo mmiliki. Yaani hata shetani ana survive kwa sababu Mungu ameruhusu aendelee kuwepo kwanza. Ni mmiliki wa roho zote na ana mamlaka na roho zote zote. Sasa pepo likasema nikifika nitawaingia. Angalia pepo lilivyozungumza. Nitawaingia watu gani? Nitawaingia manabii, alafu watatabiri uongo. Sasa aliyeona hakuingiliwa, lakini wale ambao hawakuona wote waliingiliwa, wakaanza kutabiri. Wanatabiri, wanatabiri, wakamtabiria. Mikaya alipokuja akasema nililiona pepo limepita. Kwa mfalme ukipanda hutarudi wewe. Mfalme akakasirika akasema mwekeni ndani mpaka nirudi. Wakiwa wanamweka ndani, akawaambia ukirudi Bwana akusema na mimi. Ukirudi wewe Bwana akusema na. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Maana yake sauti aliyokuwa anaisikia mfalme kwa manabii wote wale wengi ilikuwa sio sauti ya manabii, ilikuwa ni sauti ya pepo lililowaingia. Usiamini mtu kwa sababu jana aliongea cha kweli, leo anaweza akaongea cha pepo. Kuna mtu ananielewa anachosema? Na ndio maana jifunze kupima. Pima chanzo cha sauti cha shetani. Shetani anatumia mawakala wake, anaweza kuja mwenyewe, anaweza tumia ndoto, ndoto huwa anatumia, lakini anaweza tumia watu. Kwa hiyo jifunze kupima. Hadi hivi ninavyoongea, hivi ninavyoongea, hivi ninavyoongea. Kwa nini nilikwambia tutaomba? Hivi ninavyoongea, hivi ninavyozungumza, kuna watu wamekwama, sio kwa sababu walitakiwa kukwama, kwa sababu sauti za adui zilipita kwa watu wanaowaamini na zimekwamisha maisha yao. Kuna vitu vimevuruga, sababu sauti ya adui ikija kwako, iwe imepita kwa mtu, itaua vitu vizuri ulivyokuwa navyo. Shetani ana misheni tatu tu. Ya kwanza ni kuiba, ya pili ni kuharibu, ya tatu ni kuua. Kwa sauti yake ikija, ujue cha kwanza inaiba kitu, cha pili inaharibu, cha tatu inaua. Kwa hiyo wengine wameingizwa kwenye mtandao pasipo kujua. Kama Mungu anapanda watu, shetani naye anapandaga watu. Mungu anaposema nitawapanda, nitawapanda katika nchi yao, nitawapanda mbele za adui zao, nitawatengenezea nafasi kwenye nchi yao. Na shetani naye anawapanda watu wake, anawapanda watu wake kwenye nafasi, kwenye mazingira, kwenye hali, anawaweka ili watekeleze misheni yake. Na hivi anajua muda wake ni mchache. Yesu anakaribia kuja, yuko bize kutenda kazi kuliko wakati wowote ule. Ndio maana mtu wa Mungu nisikilize jioni ya leo, jifunze kupima. Pima. Usiwaamini marafiki kuliko unavyojiamini wewe. Usiwaamini hivyo. Usiwaamini wanadamu kuliko unavyojiamini wewe. Wapende wanadamu, muamini Mungu peke yake. Wapende watu wote. Anayetakiwa kuaminiwa 100% ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Wengi tumeumia hapa, wengi tuna majeraha kwa sababu ya kuamini watu, kwa sababu ya kuamini tu watumishi. Funika macho yako. My Lord, my Lord. Fuatana na mimi maombi haya. Fuatana na mimi maombi haya. Ukisiweza kuinua mikono yako, inua mikono yako. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, Kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante Bwana ya jioni ya leo.
Ninainua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda, ishara ya kukiri ya kuwa hapana wa kunisaidia, ya kuwa hapana wa kunisaidia, ya kuwa hapana wa kunisaidia isipokuwa wewe Bwana. Jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba rehema. Inawezekana kabisa kuna watu, e Bwana, ulinionya nisiwe karibu nao, nisifuate wanachosema, lakini sikukusikiliza, sikutii maonyo yako, nikafuata na kuweka urafiki nao. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba juu ya mlango wowote niliofungua nikaruhusu sauti ya adui kutawala maisha yangu, sauti ya adui kushambulia maisha yangu, sauti ya adui kuleta uharibifu kwenye maisha yangu. Ninaomba toba, ninatubu e Bwana, kama ambavyo uliliambia kanisa la Sardi ya kwamba wakeshe ili wayaimarishe mambo yanayotaka kufa, yale yaliyosalia. Na wewe unajua e Bwana, yako mambo kwenye maisha yangu yameuawa na adui kwa kushambuliwa. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninaomba toba, ninaomba toba, ninatubu e Bwana kila aina ya uovu, uovu wa familia, uovu wa familia uliofanywa na familia ukafungua lango la sauti, sauti za adui kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa. Jioni ya leo ninaomba toba, ninatubu e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, niondolee Huo uovu, niondolee hiyo pandwa, hao waliopandwa, hao mawakala, hao wachawi, hao wakuu wa giza, hao waliobeba roho za mashetani waliowekwa karibu na mimi jioni ya leo wanang'olewa. Ninawang'oa, ninawang'oa, ninawang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawang'oa, ninawang'oa kwa damu ya Yesu. Toka, toka, toka kwenye maisha yangu, achia maisha yangu, ewe roho wa uharibifu, ewe roho ya mateso, ewe roho ya magonjwa uliyepita kwa njia ya sauti, toka, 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 achia, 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 achia. Funika macho yako. Roho Mtakatifu ananihimiza hili jambo, ananihimiza hili jambo. Kuna sauti nyingine zilileta roho ya mauti ya kuua maono ya familia, maono ya familia. Familia nyingi za kwetu za Kiafrika hazina maono ya familia. Kila mtoto anazaliwa kwenye familia anajipambania mwenyewe. Hakuna mfereji wa maono ya familia. Family vision, family vision. Nimesikia hili jambo kwa mzigo mkubwa sana. Ndio maana watu wakifa, kila walichokianzisha kinakufa, kila walichokianzisha kinapotea, huoni mwendelezo. Leo tunaenda kung'oa hicho kitu kisiwepo, na hiyo roho haitakuwepo. Familia yenu hamkuzaliwa ili muwe maskini. Familia yenu hamkuzaliwa ili muwe wagonjwa wagonjwa, kwamba kila mtu anakufa kwa figo kufeli, kila mtu anakufa kwa kansa, kila mtu anakufa kwa hali mbaya. Leo lazima hivyo vitu ving'olewe sai, na mapepo yanayosimamia yanasikia kwamba lazima yaachie hizo familia, lazima yaachie hao watoto, yaachie hao wanawake, yaachie wanaume, yaachie hao watumishi. Kwa nini familia hii wasisimame kiroho, wasimtumikie Bwana? Kila anayeokolewa anashindwa kusimama, hawezi kuendelea mbele, hawezi kusimama. Leo lazima yachomoke, lazima yaachie, lazima yaachie hilo lango la familia yako. Unaona familia wengine wakitafuta, wanapambana, wanafanikiwa wakiwa vijana, wanapoelekea kuzeeka, kila walichokitafuta kinapotea, kila walichokitafuta wanauza, wanauza mashamba, wanauza nyumba, wanauza magari, wanauza kila kitu, hawaachi urithi, vinauzwa, vinauzwa, watoto wanabaki hawana kitu, wajukuu wanabaki hawana kitu. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii lazima hiyo kalenda ichomwe, lazima tung'oe hilo pando, lazima tuondoe hiyo roho kwenye hiyo familia inayoua, inayonyamazisha, inayoharibu. Hiyo roho lazima ing'oke. Fuatana na mimi maombi haya tunamalizia. Fuatana na mimi maombi haya. Jiandae sasa. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Jiandae sasa. Jiandae sasa. Wengine utakuwa unashindwa kuomba, Lakini Roho Mtakatifu akikuleta huku mbele, ujue anataka kukusaidia, ujue anataka kukusaidia. Ninaona kabisa, oh, yale mapingo ya chuma yakikatika, hizo pingu zikipasuka, madhabahu zikiachia maisha ya watu, mapepo yakitawanyika, nguvu za giza zikichomoka, hali za watu zikibadilishwa, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana. Makaburi yakichachia hatima za watu, ninaona makaburi yaliyotumika kama madhabahu yakitapika, yakiachia, yakiachia hizo familia, yakiachia hizo ndoa, yakiachia huo uchumi, yakiachia maono, yakiachia watoto. Ninaona yakiachia. This is fire. Huu ni moto wa Roho. Makaburi lazima yaachie, hiyo ardhi lazima iachie, hayo mapango lazima yaachie, hiyo milima lazima iachie. Mandorobo sandara pakora risandara pakaya kandorobo sikiliandarabasa rimandarabasa kayata. Kuna mtu anaenda kuinuka hapo. Kuna historia inaenda kubadilika. Kuna kalenda mpya inaletwa. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya agano, damu ya ukombozi, damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila sauti iliyofunga familia, iliyofunga uchumi, kila sauti iliyokaa kwenye lango la familia, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la afya, ewe sauti, ewe roho, ewe roho uliyekaa kwenye lango la familia, jioni ya leo, jioni ya leo, unaachia, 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 unaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho, ewe roho, ewe roho ya shetani uliyekaa kwenye lango la familia, la uzao, la uzao, unayeachilia magonjwa, mateso, umaskini, uharibifu, uharibifu kwenye familia, kwenye maisha yangu, jioni ya leo lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie chochote kile ulichokileta kwenye mwili wangu, aina yoyote ya ugonjwa uliouleta kwenye mwili wangu, aina yoyote ya mateso, aina yoyote ya mauti uliyoyaleta kwenye mwili wangu, jioni ya leo lazima yaondoke, lazima iondoke, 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 lazima iondoke. Ondoka jioni ya leo, ondoka sasa, ondoka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe roho, wewe roho unayeangamiza vipawa kwenye familia, vipawa, vipawa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Wewe roho, roho ya kichawi, roho ya kiajenti, mahali popote ulipojificha, wewe unayesababisha mateso, maumivu, mateso, maumivu kwenye afya, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, kwenye familia, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana. Kuna magonjwa yanaondoka, kuna maroho yanaachia. Nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako Fungua kinywa chako.
Yako. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako.
Fungua kinywa chako.
Asante Bwana kwa ajili ya neema yako.
Fungua kinywa chako.
Hakika wewe ni Mungu, umetuona, umetutambua na umetujua jinsi tulivyo.
Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako.
E Bwana, tunashuka kwenye kiti chako, tunalisogeza kanisa lako, damu yako ya Pasaka ikaweze kupita, damu yako Bwana ikaweze kutembea, damu yako Bwana ikaweze kupita, damu yako Bwana ikapita, pita kwa baba yule, pita kwa mama yule, pita kwa kijana yule, pita kwa binti yule, pita kwa yule mtoto, pita kila eneo, pita pande zote, pita kwenye majira yote, pita nyakati zote.
Fungua kinywa chako. Nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako. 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 Fungua kinywa chako, usimwangalie jirani yako. Wewe unajua aina ya roho iliyokaa kwenye familia, aina ya roho inayopambana na wewe, aina ya sauti iliyopata nafasi. Haya, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako sasa.
Ipo damu yako Bwana inayoweza kupita.
Fungua kinywa chako. Usimwangalie jirani yako.
Fungua kila woto, fungua dhambi zetu, fungua maisha yetu Bwana, fungua njia zote, fungua mahali pote Bwana, pita kwa Mungu wa roho, pita kwenye Mungu wa roho, pita kwenye Mungu wa roho, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Usikubali mwili ukushinde. Usikubali mwili ukushinde. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Pita mwanaume, ondoa, pangua, pangua kila kilichosimama kwenye Mungu wa roho.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Inapita. Inapita. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Pita mwanaume wa leo, jioni ya leo, pita na nguvu zako, ondoa kila ufalme, damu ya Yesu ikaondoe, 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 ikaondoe hilo zuio, hilo zuio lililosimama kwenye malango yako, kwenye maisha yako, peleka damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pasua, piga, pangua, piga, fumua kila kusudi lililokushikilia.
Hiyo damu ya Yesu. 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 Inaondoa. Inaondoa hiyo roho. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea.
Pita mwanamke, pita mwanaume, kataa mateka, kataa kukamatwa, kataa kushikiliwa, kataa kurudishwa nyuma. Kila kusudi ambalo adui amesimama amelitegemea kwenye Mungu wa roho, Roho Mtakatifu, unazo nguvu, unazo nguvu, unazo nguvu za kupita Bwana, za kupita Bwana.
Endelea, endelea, endelea. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako mwanamke.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Fungua kinywa chako. Nilikwambia jifunze kusimama mwenyewe.
Hiyo damu, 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 hiyo damu.
Fungua kinywa chako. Huwezi kuomba, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nifungue.
Ra, ri, rai, basai, rikariamasai, rikoriamashi.
Mwambie Yesu niponye. Mwambie Yesu nifungue. Fungua kinywa chako.
Ndio Bwana, neema yako Bwana.
Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Yes. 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 Endelea, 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 endelea. Wale watoto sogeni huku mbele, watoto. Watoto sogeni huku mbele. Endelea, endelea, fungua kinywa chako. Yes. Yes. Wasimame upande huu. Yes. Endelea, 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 usishangae.
Ipo hiyo damu, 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 ipo hiyo damu.
Endelea, usishangae. Wasimamishe vizuri. Yes. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako.
Nendeni mbele.
Fungua. Wako wapi wakina mama walioelewa? Omba mbele za Bwana.
Omba mbele za Bwana.
Mkono wa Mungu, ni Mungu uliye hai, umenitosheleza Bwana.
Omba mbele za Bwana. Yes.
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo, asante kwa damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikaweze kusimama, ikaweze kupita kwenye mwangu wa roho, kwenye mwangu wa roho, fumua kila agano na kila kusudi ambalo adui ameweza kusimama kwenye mwangu wa roho.
Yes. Yes. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, usiache. Usishangae shangae. Endelea, ndio tunamaliza. Endelea, ndio tunamaliza. Mando robosi. Mando robosi. Mando robosi.
Ipo neema yako Yesu, ipo huruma yako.
Endelea, endelea.
Watoto hapo mbele, nenda mbele.
Endelea.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa zaidi yako Bwana, umetutosheleza Mungu.
Usishangae nimesema. Endelea, endelea kidogo. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Yes. Yes.
Damu ya Pasaka ikaweze kupita, damu yako Bwana ikaweze kututoa mahali ambapo Mungu tumeweza kukwama, mahali ambapo Bwana tumeweza kuchoka, mahali ambapo Bwana tumeweza kumiliki kila eneo, pande zote ambazo adui ameweza kukamata kwenye hatua zetu, kwenye maisha yetu, damu yako ikatutoe, ikatuinue, ikatuinue tuliporudi nyuma, tulipokata tamaa.
Yes. Yes. Mshike kifuani, usimgandamize sana. Mshike kifuani. Kemea, kemea hiyo roho. Si unaona? Kemea hiyo roho. Endelea, endelea, ndio tunamaliza. Endelea, ndio tunamaliza. Yes. In Jesus name. In Jesus name. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Wewe roho. Yes. Mshike kifuani, mshike kifuani.
Ipo neema yako Yesu ikaweze kusimama katika jina katika jina Yesu, katika jina Yesu,
Yes. Kuanzia leo. Chomoka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Nasema na hiyo roho.
katika jina Yesu, damu yako Bwana ikaweze kupita, ikaweze kupita, ikaweze kupita, ikaweze kupita.
Nasema na hiyo sauti. Nasema na hiyo sauti. Haya, chomoka. Chomoka, achia.
Ndio Bwana, operation yako, operation yako, operation yako, operation yako, operation yako ikaweze kila eneo na kila mahali na kila mahali.
Chomoka, achia. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwekee mkono, mwekee mkono kifuani bado.
Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu.
Endelea kuomba, ndio tunamaliza. Haya, washike watoto, weka mstari vizuri. In Jesus name. Tengwa mtoto. Hakuna roho ya uharibifu. Unatengwa, unawekewa alama ya Roho Mtakatifu. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Fire in Jesus. Fire in Jesus. Fire in Jesus. Tunamaliza, tunamaliza saizi. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Mmetengwa watoto. Jesus name. Kashika katoto haka. Jesus, kashika na haka. Kashika kifuani haka katoto. Fire. Jesus. Ilo pando la uharibifu ndani yako mtoto ninaling'oa. Kaguse tu kwa juu, usikakandamize sana. Na kung'oa, na ng'oa ilo pando la uharibifu ndani yako kwa damu ya Yesu lililopita kwa chakula. Aya, chomoka. Chomoka, uachie. Kuanzia leo kaombe, kaombe kidogo. In Jesus name. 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 Usiondoke, usiondoke, ndio tunamalizia. Kuna ombi nalisikia ndani, tumalizie, usiondoke. In Jesus name. In Jesus. Fire in Jesus. Power. Yes, shika. In Jesus name. Wewe mtoto, na kuombea nafsi yako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pando la uharibifu lisiwemo ndani yako. Pando la uharibifu ninaling'oa kuanzia leo. Jesus name. Jesus name. Metengwa. Metengwa mtoto. Metengwa. Metengwa. Metengwa na uharibifu. Metengwa. Unawekwa alama ya ukombozi, alama ya uzima, alama power. Jesus name. Yes. Pokea moto. Pokea nguvu ya Mungu mtoto. Pokea moto. Unatengwa na uharibifu. Magonjwa sio sehemu yenu. Magonjwa na mateso, laana zisiwepo. Unatengwa. Madhabahu za miungu hazitawagusa kuanzia leo. In Jesus name. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Power in Jesus. Kuanzia leo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Power Jesus. Yes, kama nimewaombea washuke kule. Jesus name. Nimekuombea mtoto, afya njema, baraka, alama, alama ya ukombozi na neema juu yako. In Jesus name. In Jesus name. Sua ndani yake kuanzia leo. Na kupasua, na kupasua, na kupasua. Haya, mwachie.
Aya, mwachie, mwachie, mwachie kuanzia leo. Aya, mshike vizuri, mshike kifuani, mshike kifuani. In Jesus, in Jesus, in Jesus. Mwombeni huyo. In Jesus, yes. Kuanzia leo binti, weka mkono kifuani. In Jesus. Power in Jesus. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Jesus. Weka mkono kifuani. Bado huyu mtoto. Bado huyu mtoto hajafunguka. Nafikiri amefunguka huyu. Kuanzia leo, wewe roho, ninakunyang'anya nafsi ya binti huyu. Nakunyang'anya leo. Nasema nakunyang'anya. Aya, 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 mwachie. Mwachie. Si unaona hajafunguka huyu. Agano hilo liko ndani yake. In Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia leo, kila kilichoandikwa kwenye ulimwengu wa roho kuharibu maisha yangu na kila sauti iliyokuwa inatumika kushambulia maisha yangu haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena. Ninafunga milango ya sauti za uharibifu kwenye nafsi yangu, hazitapita tena, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Ee Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako na kwenye familia yangu naiweka wakfu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichouawa kipokee uhai, kipokee uhai, kipokee uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba dakika moja, omba dakika moja. Kwa nini mmemwacha yule binti? Omba dakika moja. Mlete, mlete. Omba dakika moja. Omba dakika moja. Njoo, njoo, njoo mtumishi. Lete. Omba dakika moja. Mwache, mwache, mwache. In Jesus. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Maisha yako yawe huru. Power in Jesus. Pokea uhuru kwenye maisha yako. Pokea uhuru sasa. Kuanzia leo. Pokea uhuru kabisa. Pokea uhuru kwenye maisha yako. Pokea uhuru kwenye maisha yako. Nipe mkono wako. Nipe mkono wako huu. In the blood of Jesus. Kuanzia leo uwe huru kwenye maisha yako. Hilo agano na viapo vimefutwa. Hilo agano na viapo vimefutwa. Hilo agano na viapo vimefutwa. Nafuta hilo agano na hivyo viapo. Nafuta hilo agano na hivyo viapo kuanzia leo. Kuanzia leo. Hiyo sadaka na hiyo damu mliochukua kama sehemu ya agano naifuta kuanzia leo. Nafuta hizo alama kwenye maisha yake. Si mnamuona? Kwa nini mnamwachia? Nasema si mmeona? Niliwaambia muombe hilo agano, vunjeni hilo agano. Umesikia? Umesikia nyewe wahudumu? Haya. Njoo, njoo, ongeza nguvu hapa. Kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako kifuani binti. Nyanyua mikono yako juu nikuombee uweze kwenda. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako na watu wako. Umewapa nafasi ya kusikia neno lako jioni ya leo na wameomba. Asante kwa kuwa umewapa muda wa kuomba. Ninawatamkia baraka za uzima juu yao. Waende na wewe kwenye vitanda vyao.
Nageuza vitanda vyao kuwa madhabahu katika jina la Yesu aliye hai. Ponya magonjwa yao, fungua maisha yao kabisa, uwatokee kwenye maisha yao katika jina la Yesu aliye hai.